Na G, mabibi na mabwana, popote ambapo unaitazama hii, na ni sehemu ambayo huwa nazungumza na mtu yeyote kwa kile ambacho aidha anakijua ama kile ambacho anakipitia. Kwa hiyo anaweza akakijua kwa kujifunza au anakipitia live. So kuna wakati unakutana na watu wana vyote hivi, na leo ninayo furaha kumtambulisha mwanetu ambaye yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini yeye ni brother ambaye ya a continue ndio jina la ile akaunti yake. Sasa sijui ndio hivyo natamkwa au vipi, but let's see. Okay, imekubali finally. Mambo ya mtandao brother, inakuwaje?
Fresh kabisa, kwema.
Bwana, fresh sana. Uko sehemu gani hiyo?
Kwa sasa hivi bado nipo kazini hapa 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 Ilala.
Wow, Machinga Complex, si ndio?
Sawa sawa, hujakosea.
Okay, kwa yule ambaye ndo anakuona mara ya kwanza hapa, please jitambulishe na utuambie hapo Machinga Complex unafanya nini Dar es Salaam.
Sawa. Nitambulishe kwa majina ambayo yanapatikana kwenye passport ama jina yeye la mtandaoni?
Yote yote, both ya kwako halisi na ya kikazi.
Okay. Jina langu naitwa Luta Hamis Kizinga. Jina la mtandaoni hujakosea, linaitwa hivyo hivyo Akonti.
Okay. Okay, a continue. Jina la kwanza nani? Sidhani kama tumekusikia vizuri.
Jina la kwanza naitwa Luta Hamis Kizinga.
Luta.
Yeah.
Oh, Luta Kizinga, shukrani sana mwanangu. Sababu ya kwa nini umekuwa hapa ni kwamba niliona clip ambayo ulitutumia kwenye akaunti yetu ile ya kwanza nilifurahi kwamba unaangalia series yetu ambayo inahusu microchip alafu unafanya kazi hizo hizo za wewe ni fundi nini?
Mimi hapa nadili na laptop, sometimes na dili pia na hizi desktop, natengeneza TV, natengeneza projector, yeah, hivyo. Na printer pia nahusika nazo.
Wow, simu utengenezi.
Hapana, simu sitengenezio, lipo nje ya uwezo wangu.
Okay, so ufundi wako huo na ile series yetu ya microchip ambayo ni nini kilikuvutia mpaka ukaituma ile picha kwanza ukawa unaangalia huku unafanya kazi, ni nini ambacho ulihisi kina connect na wewe kwenye ile mpaka ukatutumia?
Okay. Kitu ambacho ni mole, kuna mambo mengi ambayo yapo yanayotokea au tunayasikia sometimes katika ufundi, maanake tunaanza kusoma vitu taratibu taratibu, lakini kwamba unapoambiwa bwana, yani chip moja hii hapa ina uwezo kwamba tukisema tutoe component moja moja, unaweza ukaipata chumba kizima, alafu unakuta kwenye kidude kidogo sana ambao umekuwekea labda kwenye motherboard umekuwekea chip ndogo sana, alafu ukiambiwa bwana hii tuna ya ile ilitakiwa kwamba ikae yani chumba kizima, component zile zikakiwa moja moja baada ya nyingine, yani inapatikana chumba kizima, ama yani ni sehemu kubwa sana ambapo vitu viliounganishwa mule. Ndio kitu ambacho cha kwanza kilianza kunivutia, lakini kwamba niliangalia madini.com au kuzifuatilia series zake za madini.com episode kadhaa ni nyingi sana, naweza nikasema nikaribia zote, lakini ile pia ilinivutia kwa sababu imegusa upande wangu. Kuna vitu ambavyo vinahusiana na upande wangu kama hivyo tunavyoona microchip ambazo zinatoka Taiwan huko, ninajiuliza kwa nini Taiwan, si unajua eh? Vitu kama hivyo ambavyo zilinivutia zaidi, na historia ya Taiwan na China sikuipata kusema ukweli, lakini nilipata kwenye ile episode zile pale.
Oh yeah. Hebu tupe story ya hebu jaribu kwenye bila earphone itakuwaje? Bila earphone natamani nipate quality yako nzuri. Sidhani kama tunapata nzuri sana hizo earphone. Tuone simu itafanyaje?
Okay.
Kama simu ika function vizuri zaidi.
Hapo
Okay, tuone sauti yake hapo.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Ah, hapo sawa. Hapo tuko vizuri nadhani zaidi.
Sawa, vizuri.
Okay.
Labda.
Okay. Uko unaendelea?
Nasema hivi kwamba kipindi ambacho naangalia ile episode ya USA vs China, kuna vitu kadhaa ambavyo vimenigusa kwa upande wangu kwa sababu nafanya kazi hizi hapa. Cha kwanza kile ambacho chip ambayo tunaiona ni ndogo sana, lakini kwamba tulisoma kwamba chip hiyo kuna vitu ambavyo component zake ambazo zipo kwenye ile chip, yani tukianza kukitoa kimoja kimoja na ukubwa wake, Inaweza kwamba ikawa tukajaza chumba kizima kama hichi. Kwa hiyo vitu kadhaa ambavyo vimenifanya kwamba niendelee kuisikiliza. Cha pili, nilikuwa nataka kujua wewe sio fundi, si umeshanielewa eh? Wewe sio fundi, utajiwezaje kuielezea episode ama wewe sio fundi?
Eh.
Cha kwanza kitu kama hicho kilinifanya kwamba nifuatilie zaidi, lakini nikaja kugundua kwamba yani umeielezea kwa ufundi zaidi, yani kwamba uliandika kwa ufundi zaidi, Lazim Tamadun naye akaipita nao vizuri sana. Kwa hiyo ikanifanya niendelee kuisikiliza na kuisikiliza na kuisikiliza, na hapo ndo nikaja kugundua kwamba madini.com ni zaidi ya chuo.
Wow.
Tunaweza tumeenda chuo kupata elimu kwa sababu ni sehemu ambayo imehalalishwa kiserikali na sehemu nyingine kwamba tunaenda kupata elimu sana.
Wow. Yeah.
Profesa anatufundisha, lakini kwamba tuna elimu nyingine ya mtaani ambayo madini.com ambayo wametuletea kama shule huru ama chuo huru ambacho kinatogea masomo kwa lugha rahisi ambayo sisi wenyewe tunaipenda, yani kwa lugha ya kishikaji kabisa, na unaelewa zaidi kuliko kile ambacho ulichofundishwa darasani.
Wow.
Si ushanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza.
Wow. Yeah.
Yeah, kuna vitu vingi sana vya kujifunza ambavyo unaweza ukavisikia lakini hauvipati kile kiundani zaidi, lakini wewe ulielezea kiundani zaidi. Ndio maana nikasema da, umetisha sana.
Wow.
Yeah.
Okay, I say thank you so much. Nilipenda sana kwamba ulikuwa unasikiliza nena, kwa sababu ndio lengo hili kwamba vitu ambavyo unavisikia kwenye radio uwe na uwezo wa kuviapply, wanaita news you can use, kwamba unasikiliza kitu afu unaweza kukiapply kwenye nani.
Yeah.
Na nimependa pia kwamba wewe ni fundi, vitu unavyovijua havijapishana na ambavyo tulikuwa tunavizungumza, na ni kwa sababu ni sayansi. Unajua sayansi ukishaielewa, haijalishi wewe ni fundi au sio fundi, ukishaielewa sayansi sio kama arts, unajua eh? So inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo Luta bana, naomba utupe story ya uliingiaje mpaka umekuwa fundi, kabla hujaanza kutupa some ABCs za hiyo kazi yako. Uliingiaje mpaka sasa hivi uko Machinga Complex na ukaona ni kijana, utakuwa umepita chuo obvious, mpaka umefika hapo, ilikuwa ni ndoto yako, ilikuwaje?
Kiufupi ni kwamba yani kipindi ambacho yani nataka kuingia kwenye hii yani harakati hizi hapa, yani nilikuwa ni mtaani, nilikuwa nafanya shughuli zingine tu ambapo mtaani, lakini sasa mtaani kule nilikuwa ni mtu anakuja ananiuliza swali katika masuala ya kompyuta. Kwa hiyo nilikuwa nadili sana na software, si umeshanielewa? Kwa hiyo nilikuwa nadili na software. Sasa kuna mtu ambaye kama bado hatujafika network
Network kidogo inatusumbua. Naona network kidogo ilikuwa inatusumbua hapo. Okay, sasa imekaa sawa. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unadili na kompyuta kama kawaida.
kipindi sasa nipo yani ni vitu ambavyo yani tunaweza tukachukulia kwamba yani wewe unaona simu ambayo watu wanatumia simu, lakini kwamba mtu simu hajasomea simu, lakini mtu anaweza akaenda akasearch kitu fulani akafanyaje akawa anatumia hivi. Kwa hiyo kule mtaani nilikuwa nawasaidia watu ni masuala ya software sijui na nini, lakini kwa sijasomea, si ushanielewa?
Definitely.
Nikaja nikakutana na mtu kabla bado complex kipindi hicho walikuwepo pale Kariakoo kabla bado haijatengenezwa ile mwendo kasi, kwa sababu watu wa machinga hapo walikuwepo mwendo kasi pale kabla bado ya kutengenezwa. Sasa pale nilikutana na mtu ambaye nilienda kumpelekea kompyuta yangu kwamba ilikuwa imepata hitilafu. Sasa baada ya kumpelekea pale akawa anaitengeneza. Sasa kuna kitu kilikuwa kinamsumbua kwenye software. Mimi nikajaribu kumsaidia. Baada ya kumjaribu kumsaidia pale ndo tukaanza kupata connection ya mimi na yeye. Baada ya hapo
Wow.
nimeondoka. Baada ya kuondoka sasa mshikaji akawa ananipigia simu, bwana kuna moja mbili tatu unaweza kunisaidia? Ya, nikamwambia ndio naweza kukusaidia. Basi kwa nawasaidiana. Mwisho wa siku jamaa akaniita bwana. Akamwambia bwana pale baada ya kwa serikali kwamba kusema bwana anataka kuweka stendi, inabidi watu wahame. Ndio tukahamia hapa Machinga Complex. Akaniambia bwana njoo Machinga Complex kwanza. Ilikuwa ni 2013 nakumbuka. 2013. Baada ya kufika sasa jamaa ndo akaambia hivyo kwa nini yani haupendi kujifunza hivi nani hardware hizi?
Hardware.
Nikamwambia napenda, lakini kila nikiangalia michoro ya hii yani mnavyopima nashindwa, nitashindwa tu. Akaambia kama unaweza kwenye software, kwa nini usiweze kwenye hardware? Nikamwambia basi haina shida, ili niende chuo.
Okay.
Akaambia sawa, unaweza ukaenda.
Kabla hapo hapo ulikuwa kwenye software upande gani? Ni software za kompyuta kama ni Windows na vitu vinavyoiendesha ama ni zile software nyingine bado?
Yani ni simple. Yani ni matatizo madogo madogo, ni simple tu, yani matatizo madogo madogo, sio kufanya programming. Sio, unielewa?
Ah, kwa Ulikuwa hujui coding, hujafanya chochote kuhusiana na hizo.
Yani Yani sikuwepo hivyo, yani matatizo yale madogo madogo tu.
Okay? Yaani kifupi ulikuwa unajiamini, kifupi ni kujiamini.
Yeah. Ndivyo nilikuwa najiamini. Basi bwana, baada ya hapo mwamba akanikaribisha, bwana, njoo nitakufundisha au nenda chuo hivi na hivi. Sasa naanza sasa kufuatilia mambo ya chuo, lakini sasa kidogo kidogo nilikuwa naenda pale nagusa mara moja tu na naondoka. Sasa pale nikakuja nikakutana na watu wa chuo ambao walikuwa wanasoma, lakini jamaa ndo anawapisha msasa, si ushanielewa?
Okay.
Baada ya pale sasa jamaa nikabidi nianze kuwauliza maswali. Sasa nyinyi mnasoma au sio bwana? Mbona mnakuja tena huku? Mnakuja tena kupishwa msasa na mwamba, inakuwaje? Ah, kaambia kule bwana, si ninasoma elimu sana ya daftari kuliko practice kama hizi hatuzipati. Kaambia ah, basi sawa. Kwa hiyo nyinyi mnanishauri vipi? Nianze kule ama nianze huku? Akaniambia itakuwa vizuri wewe uanze huku afu uende kule kuliko ukianza kule ukija huku.
Wow. Kwanza hapo hapo Luta, kwamba tunajifunza kitu kwamba kuna jamaa mmoja niliwahi kukutana naye wa yuko anafanya kazi Wizara ya Elimu, akaniambia ningekuwa ni mimi baada ya kumaliza form 4 ningeenda kwanza mtaani nijue naweza nini, alafu hicho ndo nikakisomea kidogo miezi 3, alafu baada ya muda nirudi tena nikifanye kidogo mtaani nikaongeze diploma hivyo hivyo mpaka degree, lakini nikiwa nafanya kitu nakijua ndo nikakisomea na sio naanza kusoma ndo nikakifanya.
Yeah, yeah, basi ndio ikawa hivyo. Baada ya pale sasa nilipogundua vile nikaona sio mbaya, nikamwambia mshikaji yule. Baada ya kumwambia mshikaji, nikamwambia basi inabidi mimi nianze hapa, nianze kujifunza kwanza, afu ndo nitaenda chuo. Akaniambia haina shida. Nikaanza sasa kujifunza pale. Baada ya kujifunza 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 kujifunza, nikaanza sasa kuelewa ile 2014 inaelekea 2015. Kwa bahati mbaya mshikaji alianza kuumwa, mwisho wa siku Mungu akamchukua.
No.
Sio, ushaelewa?
Oh, yeah.
Yeah, yani
I see. Rest in peace. Anaitwa nani jamaa?
anaitwa Selemani.
Selemani.
Yeah, alikuwa ni maarufu sana hapa Machinga.
I say inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alifariki kwa nini? Alikuwa anaumwa?
HIV. Yeah, HIV.
Okay. Ni deep story. Lakini akawa ameondoka kwenye maisha yako hivyo.
Yeah, yani mshikaji ambaye namkumbuka sana, yani kanisaidia mambo mengi sana. Yeah, ilikuwa hivyo.
Yeah.
Basi baada ya pale nikawa sasa nipo mimi kama mimi, kwa sababu nilikuwa naye kwenye ofisi moja, nikawa mimi kama mimi. Sasa nikawa sometimes siji, lakini watu wakanipigia simu wakamwambia, bwana wewe haupo, au sio bwana? Nani fundi wako mkubwa hayupo, lakini wewe upo, lakini wewe ulikuwa unafanya zile kazi, kwa hiyo tunakuomba yeye hata utufanyie sisi hizo kazi. Nikaona sio mbaya, nikawa nimerudi sasa. Sasa swala la chuo nimelisahau kutokana tena ishakuwa swala la hela, unajua tena mazingira kwa yamebadilika. Nikawa nafikiria sana sana hela. Basi pale unajua ufundi jinsi ulivyo, yani kadri unavyofanya kitu na unakutana na tatizo, ndo unajua kwamba kitu kingine kinaingia kichwani, sio? Ushanielewa? Basi ikawa inaenda wale sasa watu ambao walikuwa wana kipindi naanza nao na najifunza nao walienda chuo, wale walikuwa tayari na kila kitu, lakini bado tena wakawa wananiuliza tena mimi maswali. Kuna vitu ambavyo wao wamefungua ofisi zao makumbusho, wana ofisi zao makumbusho, mimi nipo machinga. Kwa hiyo sometimes kule dili wakipata wana bwana, sikiliza, kuna moja mbili tatu hapa imenishinda, ngoja nikuletee. Kwa hiyo anaileta, anapiga kazi, wao wanapata chao na mimi napata changu. Kwa hiyo kule anadili na mteja wake, mimi nadili na yeye. Kwa hiyo ikaenda mwisho wa siku hadi mpaka sasa hivi, yani nafikiria kwamba nende chuo, naenda kuchukua cheti tu, lakini sio tena kujifunza mambo mengine zaidi ya cheti na vitu vingine, kwa sababu vitu vingine asilimia kubwa kwa kujifunza mtandaoni, yani online, naingia napata. Yeah.
Noma sana. I say, Luta umetufundisha kitu kingine kwamba maarifa ni kitu ambacho unaweza ukakipata popote ili mradi tuwe na interest.
Yeah, sawa sawa,
Na umeongea pia kitu ambacho nilikuwa naongea kwenye session kama hii na jamaa anaitwa Cosmas Madulu. Nadhani kama umefuatilia session zetu utakuwa umemuona huyu jamaa.
Namkubali sana.
Na alikuwa na, umemuona eh?
Eh, namkubali sana, namkubali sana.
Yeah, Cosmas alisema kwamba hizi taaluma kazi yake ni kutengeneza elimu. Yaani wewe uingie kwenye hizi kazi ujifunze jambo jipya kama ulivyosema, alafu ukishalipata linakuongezea maarifa ambayo hiyo ndio elimu na sio taaluma tunazozipata shuleni. Real thing man. So Hauna mpango wa kwenda shule au ulienda shule au nini, una mpango au ile imekuwa tabu?
Na Yani mpango upo kwa sababu lazima upite, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo
Ni nini? Okay, kuna umuhimu gani wa hicho cheti? Okay, cheti kinakusaidia nini sasa hivi kwenye maisha yako kama unajua kila kitu na biashara unafanya na connection unayo?
Yani kuna sehemu ambayo yani mimi nikitaka kuisajili ofisi yangu kwa ujumla ya ufundi lazima niwe na cheti cha ufundi. Kwa hiyo kama hapa kwa sababu ni Machinga Complex hakuna masuala hayo, lakini nikitaka kusema kwamba niende taratibu za kiserikali inabidi niwe na cheti. Kwa hiyo siwezi kumtengenezea mtu kitu ambacho hao wakanigia leseni ya ufundi bila kuwa na cheti.
Yeah.
Nitamuunguzia mtu inakuwaje? Watatoaje leseni ya hivyo? Kwa hiyo inabidi niende, alafu vile vile kuna aina ya circuit. Circuit hizi zinatofautiana. Kuna aina ya circuit. Unaweza ukaikuta kuna circuit, unajua ukiziangalia circuit za Mac na ukiziangalia circuit za kawaida hizi kuna tofauti pia. Kwa hiyo kule unaenda kuchukulia material utofauti wake jinsi ulivyo.
Oh.
Kama wewe ulivyotugia sisi kwenye madini.com, yani vitu kama hivyo. Sio, umenielewa hapo?
Oh yeah. I say.
Yeah.
Yeah, nimekuelewa sana na okay, la mwisho ningetaka utupe zile quotes muhimu, sababu moja ya vitu ambavyo bana mnatusumbuaga ni fundi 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 fundi, mnatusumbuaga. Ukisikia fundi unasema fundi wa kweli ni kinyozi tu. Kabla hujatupa kodi kwanza hizo za mtu, ni kodi gani atajua kwamba anapigwa kwenye upande akitaka kununua kompyuta, azingatie nini, asipigwe nini, ni vitu gani ambavyo ni common kupigwa. Tuambie kwanza, ni kweli unakubaliana kwamba fundi wa kinyozi tu ndio fundi ambaye tunamwamini kwa sababu tunamalizana hapo hapo?
Ujue mentality ya watu ipo hivyo kutokana na wamekutana na matatizo mengi sana kwa mafundi. Kwa hiyo kumwamini mtu sio jambo rahisi zaidi. Ujue hata katika mahusiano ndio nakwambia, yani kumwamini mtu hata kwenye mahusiano unaweza wewe ukampenda mtu lakini hawezi kukuamini, na wewe mwenyewe unaweza usimwamini, lakini huyo huyo ndo kaenda ukamuoa ama akaolewa na huyo mtu.
Kwa nini mnatufanyiaga hivyo mafundi?
Kwa hiyo hamwezi mkaaminiana kwanza mnapokuwa mnaanza, lakini kwamba kadri mnapokuwa mpo pamoja ndo unajua kumbe huyu sio kama yule, si ushanielewa, huyu mwaminifu, huyu sio mwaminifu. Kwa hiyo ipo hivyo, yeah.
Wow. Okay, vitu gani ambavyo nizingatie ninapotaka kompyuta? Wengine siku hizi wanatumia used. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye nimeshakujaga hapo Machinga Complex mara kadhaa nikiwa na vijana wangu ambao wanahitaji kompyuta, inabidi nikawape. Unajua huwezi kuwanunulia mpya, inabidi uwape kama akae nayo nyumbani and stuff. Ni nini ambayo inabidi nizingatie wanaweza wakatupiga sana kwa sasa hivi ilivyo?
Sasa katika swala la kununua kompyuta ama kifaa chochote, labda TV ama printer ama chochote kile, cha kwanza wewe mwenyewe ujiulize kwamba mimi nanunua hii kwa ajili ya nini, kwa matumizi gani? Si ushanielewa? Ukishajua kwamba mimi naenda kununua kwa ajili ya kitu fulani, maybe tuchukulie mfano kama wewe, kwa sababu upo kwenye social media na unafanya content kibao. Kwa hiyo wewe hapo kompyuta yako labda itakuhitaji kwamba labda iwe labda desktop ama laptop, si ndivyo? Itakuhitaji kwamba PC yako iwe na uwezo wa graphics card kubwa, au sio bwana? Generation hiyo uzingatie, yani at least kama wewe generation,
Generation hapo ni generation. Elezea kidogo generation, watu wengi hawaelewi generation.
yani generation ni matoleo ambayo yamepangwa kwenye series za Intel. Intel ndo wanatoa matoleo, yani ni zile processor ambazo zina kama walivyosema, kitu kinachobadilishwa ni chip, si ndivyo? Kwa hiyo wao kila siku wana expand vile vitu kuwa hivyo, ni kwamba yani kuna matoleo unaweza kuipata generation labda tuseme tutolee mfano umeipata Core i5, si ndivyo?
Yeah.
Generation ya tatu, alafu mtu kaipata Core i3 generation ya tisa. Wewe una Core i5 generation ya tatu, alafu mtu ana Core i3 generation ya tisa, wewe umfikie hata kidogo, hata kidogo,
Okay.
yeah, yani hata kidogo umfikii. Yani uwezo wa kufanya kazi unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu yani imeongezewa vitu vingi sana kwa ufanyaji kazi na spidi na kila kitu, si ushanielewa? Kwa hiyo unahitajika wewe mwenyewe umakini wa kununua kitu, kwamba kwanza ujue unataka kununua kwa ajili ya kitu gani, unataka kwenda kufanyia kazi gani, alafu ndo uende kununua.
Sasa kama sina knowledge kabisa inakuwaje?
Unaweza
Kwa sababu kuna watu na wazungumzia wale watu ambao wana knowledge ya kompyuta kina anataka kompyuta ya kutumia. Kwa mfano kompyuta kawaida kabisa inabidi iwe na uwezo gani na gani? Kawaida kabisa.
Sorry, naona mtandao kidogo ulisumbua.
Hebu unasema?
Okay, hapo unanisikia vizuri?
Yeah.
Yeah. Nilikuwa nakwambia kwa kawaida kabisa ni okay, twende kwenye vitu ambavyo ni muhimu kuna nini kuvizingatia mtu akienda tena ambaye hana elimu kabisa ya kompyuta juu kompyuta anataka kwenda kununua kompyuta kwa ajili ya kutumia tu. Ni vitu gani ambavyo ni muhimu kwa sasa hivi, labda kampuni ambayo unaweza ukatupendekezea, kama ni TV pia tuambie TV ni kampuni gani and stuff.
Ah, okay. Sana sana kwa hapa matoleo yapo mengi. Ujue matoleo yapo mengi ya kompyuta, lakini kwa hapa Tanzania tuna asilimia kubwa watu wanapendelea sana kununua kompyuta kama ni HP na Dell, lakini wanaisahau kuna kitu kinaitwa Lenovo au IBM. Ni kompyuta ambazo ni ngumu sana kuharibika, yaani ni ngumu sana kuharibika yeah, lakini watu wanakimbilia sana ni HP na Dell, lakini hawajazingatia Lenovo.
Okay. Yeah.
Lakini Lenovo ni kompyuta ambayo konki sana, yaani ukinunua kompyuta ya Lenovo yani inakuwa unaishi nao sana kuliko hizi zingine.
Oh yes.
Alafu kitu ambacho kama unaenda kununua labda used, kwanza unaenda kununua used, hakikisha kwanza kabla bado hujainunua igeuze laptop yako ama desktop yako, uigeuze, angalia nyuma.
Mm.
Ukiangalia nyuma utaigundua kwamba hii ni kompyuta ambayo tayari ishafunguliwa ama haijafunguliwa. Cha kwanza utakuta kuna raba zingine ambazo yani raba kwa sababu
Okay. Okay. Kwa kama hii hapa hii ni maki ya ni hizi mpya hizi nadhani za kutouch.
yeah,
Kwa hiyo maana yake unazungumzia haya matundu ya nani? Haya ya nini?
yeah. Yani yeah, yani utaona kwa yani asilimia kubwa yani screw iliyofungwa vizuri ambayo imefungwa na mashine haijawahi kufunguliwa haina mgongo, yani katika yani hakina mgongo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama ishawahi kufunguliwa lazima pale utakuwapo kuna mgongo fulani hivi wa star iliyopita, yani itakuwa una screw fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo utagundua kwamba hii hapa ilishawahi kufunguliwa au sio bwana?
Mm.
Sasa hiyo ni mazingatio yako wewe kwamba hii je, performance yake inafanyaje kazi au sio bwana? Utaangalia betri yake yani inavyokuwa inaisha chaji kwa wakati gani, sio? Ushanielewa? Ndio vitu kama hivi vya kuzingatia. Pili tena kwenye keyboard, hakikisha kwamba una type keyboard yako yani yote kwamba bwana keyboard iko sawa ama la. Pia kuna zile button ambazo za right click,
Yeah. Herufi zote hizo zina type.
yani vitu kama hivi ambavyo kwa mtu ambaye hana kabisa kitu ambacho anachokijua inabidi vizingatie, kwa sababu hizi used asilimia kubwa huwaga zinafunguliwa mara kwa mara. Yani unaweza kuikuta kweli ya Dubai imekuja used, lakini Dubai yenyewe kule kule kwa watu wana assemble. Ndio maana kuna watu wanatoka hapa, mafundi wengine wanaajiriwa Dubai kwa ajili ya kuassemble hizi PC. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia ni hivyo, sio?
Oh yeah.
Umenielewa hapo? Yeah.
Yeah, nimekuelewa. Yeah, nimekuelewa sana na I say noma sana. Okay. Swali la mwisho kabisa nataka nikwambie, wewe umeona jinsi ambavyo umepita watu wengi hata mimi sidhani kama ni kitu ambacho tangu primary kwa unasema nataka kuwa hapa nilipo. I hope na wewe pia na mishe ulizopita and everything. Tulikuwa tunazungumzia issue ya elimu kwamba wanaanza kufupisha madarasa and stuff. Wewe kwa mtu ambaye ni kijana kabisa umepita kwenye hii system yetu ya elimu, unahisi kufupisha darasa la sita inatosha ama unahisi ni nini tungekifanya tuondoe? Kuna watu wanasema form 5 na 6 tuziondoe zile and stuff. Wewe ukiangalia elimu yetu ya Tanzania, ni nini ungetamani kukirekebisha ambacho kisikupitishe huku ulipopita?
Ujue kuna kitu kimoja, ujue elimu ni pana sana, lakini naweza nikakuuliza ile kitu kimoja ambacho labda unaweza ukanijibu. Kama mimi labda ndo tuseme mimi ndo darasa la kwanza, ni mtoto wa darasa la kwanza, si ndivyo?
Mm.
Naenda shule na madaftari mgongoni, labda tuseme matano ama manne, si ndivyo? Naingia zangu class, nakutana na mwalimu ananifundisha somo hili moja, au sio bwana?
Eh.
Lakini mimi ni mwanafunzi ambao ni mdogo, labda na miaka zangu 6 ama 7 na miaka hivyo, lakini nakuja kufundishwa kwa siku moja masomo matatu manne, sio? Nielewa. Alafu mwalimu anafundisha somo hili moja, na yeye ni mtu mzima, mimi ni mtoto, napokea hayo masomo, sio? Nielewa. Kwa nini mwalimu anashindwa, au sio? Anashindwa kubeba, yani mwalimu mmoja anashindwa kubeba masomo matatu, mtoto mdogo abebe masomo matatu kwa siku moja, sio? Nielewa.
Kwa hiyo unatakaje? Solution ni nini?
Ah, yeah.
Nimekuelewa.
Yaani maana yangu Yangu ni kitu kimoja, ujue, yani mtoto wako wewe kama mtoto wako unamjua vizuri, yani unaanza tu kumuona mdogo na passion ya kitu gani, si unajua? Kwa hiyo tunasoma vitu vingi, ndio maana ukisikiliza kauli za mtaa anakwambia tumesoma sana kipeo cha pili, sijui utafuta thamani ya x kwenye ila inaitafutia wapi hiyo thamani ya x, sijui ushaelewa. Kwa hiyo tunaweza tukasoma vitu vingi, lakini kwamba yani wewe una ndoto yako ya kitu fulani. Kwa hiyo baada ya kusoma masomo mengi, tuangalie tutengeneze mfumo ambao utatusaidia sisi baadaye kwamba hapa tunapofikia, au sio bwana, tutengeneze mfumo huu kwamba huyu ana kitu fulani, inabidi asomee kitu fulani, si ushanielewa? Yani aanzie huku udogoni, yani moja kwa moja, tusome masomo mengi, aliyakuwa kwamba unajua kabisa huyu mtoto huyu sehemu fulani katika mase huyu hamna kitu katika nini, unajua zile, unajua kabisa yani kwamba unaenda sehemu fulani, kuliko tunaenda kufika mbele alafu ndio unaenda kuchagua kombi fulani, si ushanielewa? Kwa hiyo tunapoteza huku sana muda, alafu tunaenda kuchagua kitu kingine, alafu kitu chenyewe unaweza ukaenda kukisoma alafu usifanikiwe kukifanyia kazi tena, unaenda kubadilisha. Ukishaingia mtaani unakutana na elimu ya mtaani, unabadilika, sio? Umenielewa hapo?
Yeah. Na kuna, yeah, nimekuelewa sana. Kuna wanao wengi wengi sana I hope hapo Machinga Complex ambao na wenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo, lakini sasa hivi wamepata ujuzi na wanafanya vitu ambavyo hata hawakujua kama wataweza.
Yeah, yani kuna mwamba mmoja yupo alikuwepo hapa. Yani yeye bwana yani alikuwa kwenye masuala ya kilimo. Sio ushanielewa? Sasa jifikirie kwenye kilimo na kompyuta wapi na wapi. Akaenda kupata degree zake kadhaa. Akaenda kupata degree zake kadhaa. Baada ya kupata degree, lakini sasa yupo humu.
Ya kilimo.
Sio, ushanielewa? Mwisho lakini yupo humu sasa anafanya kazi, sasa unafanyaje?
Hivi, okay, hivi mkiwaga pamoja watu kama nyie na hivyo waga mnaongea nini?
Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo
Mnailaumu serikali au waga mnasema kwamba man, you never know, maisha ndo haya haya?
Yani sometimes inakuja, yani kila mmoja analalamika kwa upande wake. Yani unajua challenge unaikutana nayo ndio unakuja kulalamika nayo. Mwingine analalamika kwamba baada ya kumaliza chuo hakupata ajira. Kwa hiyo analalamikia labda serikali kwamba yani imeweka mlolongo fulani lakini imeshindwa kutengenezea sisi ajira. Sio, ushanielewa? Alafu kuna mwingine analalamika kwamba elimu ambayo waliotutengenezea yani haikutufaa kwa manufaa yetu, kwamba tumesoma sana. Kuna dogo mmoja niliona status yake juzi tu hapa, alikuja kusema degree ni sawa sawa kama na utapeli tu, tuma kwa namba hii. Yani kapata degree lakini sasa kaingia mtaani, yani ile degree yake haoni kwa maana
Kwa hiyo mwenye degree anasema degree ni kama tuma kwa namba hii.
na Yani ni utapeli, tuma kwa namba hii. Yani kaitafuta hapo mwisho wa siku haifanyii kazi. Yani haifanyii kazi, anafanya vitu vingine. Sio, unaelewa?
Oya. Ase, ya nimekusoma sana. Ase, shukran sana bro, na ilikuwa ni moment kali sana, na asante sana kwa kushare story yako, asante pia kwa kufuatilia madini.com, asante pia kwa kututhibitishia kwamba kuna haja ya kuendelea kufanya hichi tunachokifanya, kwa sababu kuna watu kina relate nao na wanaongeza maarifa zaidi, hata wewe ambaye tayari ni fundi.
Ni kweli, yani ni kweli kwa sababu kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo. Tunapata vitu vingi sana kupitia madini.com. Yani ni zaidi ya chuo kwa sababu unaenda chuo unapata kitu, lakini madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi. Yani mnaelezea vitu kwa undani zaidi hadi mtu unaelewa kwamba bwana, kumbe pale nilipigishwa chaka, ni profile inaambia hivi, lakini kumbe haiko hivi, ipo hivi na hivi. Kwa hiyo yani nakupeni hongera sana. Yeah.
Asante, shukrani sana guys, kwa yote ambao umefuatilia, tukutane kwenye round up Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni East Africa Radio. Na brother bana, isema tupitia sehemu kali sana. Ase, tukutane Jumamosi, nadhani tutakuwa pamoja sana.
Yeah. Sawa. Asante sana.
Oh yeah.